Salamu alaikum na karibu tena kwenye kipindi cha leo. Tunaangazia hadithi fupi Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kwa leo tukiangazia ile hadithi ya Mapambazuko ya Machweo ambayo imeandikwa naye Clara Momanyi. Tuna swali la dondoo. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Dondoo yenyewe: afadhali niwe kidhabu kuliko wewe unayepakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Anazurura ovyo mtaani, nawe kama rafiki yake hujui kazi aifanyayo. Namwona anashabikia ujana ambao ulimtoroka tangu zamani. Gari lake kutwa husheheni vijana wa mitaani, walevi na wavuta bangi, watoto wa kikopo na mafalahi wasio na mbele wala nyuma. Mtu kama yule hupaswi kufanya umbuya naye. Swali la kwanza, weka maneno haya katika muktadha wake. Kwanza ni maneno ya Bi Macheo, anazungumza na mumewe Mzee Makucha wamo nyumbani kwao. Ni kumhusu rafiki wa mumewe Makutwa ambaye anaishi kuzurura na vijana wadogo pasipojulikana na kazi aifanyayo pia haijulikani. Swali lina alama 4. Ba, anayorejelewa na dondoo ana umuhimu gani? Alama 2. Hapa tunaangazia umuhimu wa mhusika. Kwanza tuanze kwa kumtambua mhusika mwenyewe. Anayerejelewa ni Mzee Makutwa. Kwa hivyo hapo ni lazima uweze kutaja anayorejelewa. Jambo la pili, tujikumbushe kuhusu namna ambavyo tunatambua sifa, samani umuhimu wa wahusika. Kwanza tunaangazia migogoro anayokuza. Pili tunaangazia maudhui anayokuza. Tatu tunaangazia wahusika anaojenga, na tunaposema wahusika anaojenga ni wale ambao tunawajua kwa mara ya kwanza kupitia kwake. Nne tunaangazia sifa anazojenga za wahusika anazozijenga. Tano tunaangazia dhamira ya mwandishi. Mwandishi anapitisha dhamira gani, anadhamiria nini, anapitisha dhamira gani kupitia kwa huyu mhusika. Na sita, tunaangazia namna mhusika anavyojenga ploti. Na mwisho kabisa tunaangazia yeye ni kielelezo cha kikundi kipi katika jamii. Kwanza kabisa, mhusika huyu anazua mgogoro kati yake na polisi wakati ambapo mzee Makucha anapofika pale anakofanya ile kazi yake. Mzee Makutwa anapoiona polisi, tunaona kuwa mzozo unashuka kati yake na polisi. Anaposalimiwa hasalimiki, anasimama huku akiwa ameduaa. Na wakati ambapo anashtuka anakimbia na kuingia pale langoni, na tunaona kuwa ndani ya pango mbio za paka na panya zinashamiri. Kisha inawabidi polisi hao kutoka nje na kurusha vitoa machozi mle ndani ya pango ili Mzee Makutwa atoke. Pili, mhusika huyu anatumika kuendeleza maudhui ya ulaguzi wa dawa za kulevya. Tunajuzwa kuwa gari lake kutwa husheheni vijana wa mitaani, walevi na wavuta bangi. Tuongeze hoja zingine kuhusu umuhimu wa mhusika huyu. Swali la tatu ama cha, bainisha vipengele vya kimtindo katika dondoo. Kwanza tuna msemo unayepakwa mafuta kwa mgogo wa chupa, uhaishaji ama tashihisi, ujana ambao ulimtoroka tangu zamani, ujana kumtoroka, hiyo ni tashihisi. Methali, ujana ni moshi, mdokezo, anazurura ovyo, tanakuzi, mbele wala nyuma, kinaya, mzee kushabikia ujana ambao ulimtoroka, hicho ni kinaya. Tuna swali balagha, nawe kama rafiki yake hujui kazi aifanyayo. Tutambue mbinu zingine. Swali la nne au da, Fafanua maudhui yoyote sita yanayokuzwa na dondoo hii. Ulanguzi wa dawa za kulevya, tunaambiwa kuwa gari lake kutosheheni vijana wa mitaani, walevi na wavuta bangi. Maudhui ya umaskini, tunapoambiwa watoto wa kikopo na mafalahi wasio na mbele wala nyuma, wasio na mbele wala nyuma, laonyesha kuwa wao ni maskini. Uwajibikaji, tunaona kuwa Bi Macheo amewajibika, anamshauri mumewe kuwa anafaa kuachana yule rafiki yake ambaye haijui kazi anayoifanya. Mapuuza, Mzee Makucha hataki kujua rafiki yake anafanya kazi gani, kwa hivyo tunaweza kusema kuwa ana mapuuza. Ukiukaji wa haki za watoto, vijana wa mtaani kulagua dawa za kulevya. Tuna nafasi ya mwanamke katika jamii. Dodo lenyewe la mchoro mwanamke kama mshauri mwema. Tunamwona Bi Macheo akimshauri mumewe Mzee Makucha kwa anafaa kuachana na rafiki ambaye haijui kazi yote kazi ambayo anaifanya. Swali linalofuata, eleza dhamira ya mwandishi wa hadithi ya mapambazuko ya Macheo. Kwanza, mwandishi anadhamiria kuonyesha ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Pili, anadhamiria kuonyesha athari ya ukosefu, samahani, anadhamiria kuonyesha athari ya ajira ya watoto. Na tatu, anadhamiria kuonyesha kuwa maovu yana mwisho wake. Tuweze kueleza hizo hoja kulingana na mujibu wa kitabu hicho.